Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya jambo baya ambalo linaweza likamfanya mwanadamu akachukua maamuzi mabaya ni hasira. Mwanadamu anapokasirika anaweza akapitisha maamuzi ambayo hasira zitakapomalizika kitakachobaki ni majuto. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuelekeza namna nyingi sana ya kuweza kudhibiti hasira zetu. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Dharr radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, idha ghadhiba ahadukum wa huwa qa'im, atakapokuwa na hasira, atakapokuwa ameghadhibika mmoja wenu hali ya kuwa amesimama, faliyajlis, na akae. Ikiwa mtu una hasira, hasira zimekupanda na umesimama, kaa. Hii itasaidia kuondoa zile hasira zako. Fa in dhahaba anhu alghadab, ikiwa zitakuwa zimeondoka zile hasira basi, wa illa faliyadtaji, ikiwa hazikuondoka basi na alale ubavu. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika kama tulivyotangulia kusema, hasira ni kitu kibaya sana, na mwanadamu anatakiwa akidhibiti hasira kwa njia yoyote. Iko hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaotuambia mtu akipandwa na hasira anywe maji. Iko hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetuelekeza mtu akipandwa na hasira amlani shetani. Ziko hadithi nyingi sana, lakini katika hadithi hii ni kutuelekeza kwamba ukiwa umesimama kaa, kama umekaa bado hasira zipo lala. Yani zote hizi utafute njia za kujibadilisha badilisha ili kuondokana na hasira, usije ukachukua maamuzi mabaya ambayo yatakupelekea kujuta. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na hasira, na pale tunapokuwa nazo Allah subhanahu wa ta'ala atupe njia ya kuzidhibiti. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.